Huku wengine wakijiandaa kufunga biashara zao baada ya kazi za kutwa. Hapa ndiyo kwanza kumekucha na baadhi wanajiandaa kuanza siku yao kwa biashara za usiku. Kundi kubwa la watu wanategemea biashara hizi za usiku kuendesha shughuli zao za kila siku. Ni biashara inayohitaji kujipa moyo, subra na uvumilivu kutokana na mazingira husika. Pilikapilika hizi huanza majira ya saa 11 za jioni, muda ambao wengine wanajiandaa kufunga biashara zao. Mwanzoni hakukuwa na soko hapa, lakini serikali ilichukua uamuzi wa kuhamisha maelfu ya machinga ambao hawakuwa na eneo rasmi la kufanya biashara. Hatua hii ilionekana kwamba inadhoofisha biashara zao kwa kutengewa eneo lisilokuwa na shughuli nyingi, ikiwemo miundombinu ya usafiri wa umma maarufu daladala.
Hizi daladala.
Lakini leo fursa inaonekana kwa baadhi yao walio pembezoni mwa barabara hii kufanya biashara nyakati za jioni ambazo huanza mara tu jua linapozama. Hata hivyo, tofauti na pirika za sokoni, yapo maandalizi mengine ambayo huanzia majumbani mapema asubuhi kwa lengo la kuikuta jioni wakiwa kamili kikazi. Johnson Elia ni mfanya biashara wa kitoweo. Yeye anaendelea kukamilisha maandalizi haya kabla ya muda rasmi wa kuingia sokoni. Ana zaidi ya miaka 3 tangu kuanza biashara hii, na ifikapo majira ya jioni, Johnson anaungana na wenzake katika harakati za kuwasaka wateja.
Mazingira ndo yanaruhusu kufanya biashara nyakati za jioni, lakini ingekuwa inaruhusu kuanzia asubuhi mpaka jioni tungekuwa tunafanya, ila kwa sababu tumepangiwa jioni, basi ndo hivyo tunafanya jioni. Na watu wanavyotoka kwenye pilikapilika zao wanapitia mboga hapo, kwa ndo mida mizuri kwetu.
Kuna mwingine anapenda afanye asubuhi, mwingine anapenda afanye jioni. At least kama mimi hapa napenda nifanye kazi jioni. Usiku nakuwa na kazi, eti kuanzia asubuhi nakuwa na kazi zingine. Saa hizi napenda saa hizi jioni jioni hapa nikiokota 200 200 mpaka jioni saa 3 3 saa 4 narudi kwenda kupumzika. Ndio biashara yangu ya mwanzo kabisa toka nimeanza, labda niko mwaka 93. Nimesomesha wadogo zangu 94, 95 nikaja nikaachana nayo.
Kwenye tamu chungu hazikosekani, mbali na mazuri wanayoyataja, lakini katika muda huo kuna madhila wanayoyapitia.
Tunaweza kufanya biashara saa 12, hiyo saa 12 anakuwa mwenye ushuru ameshakuja kufika hapa kudai ushuru. Hiyo tunapata hiyo saa ngapi ya kuuza mpaka tupate hela ushuru? Ushuru shilingi 700. Mimi nachukua mzigo gunia moja yenye thamani ya 100,000. Huo mzigo nauza siku 7. Nitoe ushuru mara 700 700 mara 7. Alafu naenda kulaza store mara 7.
Mazingira pia ni changamoto, kwa sababu kama siku ya jana mvua ilivyonyesha, vitunguu vya thamani ya junia 400,000 vyote vimefia hapo. Lakini wao hawajali kama sisi tunanyanyasika. Wao wanachosimama wamesimamia kwenye upande wa ushuru tu muda wote. Unaona? Hiyo nayo pia changamoto kubwa. Basi watupe ruhusa tuchukue miamvuli. Kwa nini wasituambie kwa tuweke miamvuli hapa? Na miamvuli walishatukataza kusema hawataki kuweka miamvuli. Watu wache tuweke miamvuli, tunaozesha vitu vya watu. Tunadaiwa madeni kama kitunguu kimeshaoza dunia nzima. Nadaiwa 450,000, nitaipataje hiyo hela? Na wao hawajali hilo, wanakuja tu kuchukua ushuru, wanataka tu 700 700 700. Na store pia wanachukua hela. Wangetulegezea hata upande wa store tuweke mizigo bila hela, tuwe tunatoa tu ushuru wa 700.
Wakati huwa ni ukuta, hatimaye usiku ukaisha na sasa mwanga unapatikana. Ikawa ni siku inayofuata, eneo uliloliona usiku wa jana, asubuhi panapokucha mwonekano wake ni tofauti kabisa. Huu ni mwonekano wa eneo hili nyakati za asubuhi na hata nyakati za mchana. Biashara kubwa inayoendelea hapa ni ile ya kusafirisha abiria maarufu bodaboda.
Tunaondoka sasa hivi hapa dakika 0 nyingi.
Ukanda huu wa usiku una zaidi ya wachuuzi 100 ambao pia wanalipa ushuru, na wengi wanafurahi kupata nafasi ya kujiamulia wakati gani wafungue na kufunga biashara zao.
Tulikuwa tunafanyia majengo tukawa tunafukuzwa hivyo, ndo tukahamiaga huko.
Tukajaga tukapata nafasi ndo tukaanza kufanya hivi. Lakini huku tunamshukuru Mungu atufukuzwe.
Kusema ukweli, mimi hapa sijakutana na changamoto, isipokuwa tu changamoto moja ambayo unaweza ukarudi nyumbani ukahesabu labda pesa zako ambazo ulikuwa tarajia upate, ukakutana na pesa nusu. Sasa siwezi elewa ni vitu gani vinanibebea hela. Hapana, hizi ni changamoto tu za kawaida.
Leo ni mwaka mmoja umetimia tangu kuzinduliwa kwa soko hili. Ingawa awali kulikuwa na vikwazo kadhaa, lakini kadiri ya muda unavyokwenda ndivyo mazingira yanavyoendelea kuboreshwa, pamoja na kuruhusu biashara za usiku kwa wale waliokosa fursa ya vibanda vya ndani ya soko.
Wao ni binadamu, sawa, eh? Wana familia zinawategemea. Ikabidi tukae chini kuweza kuzungumzia swala zima la wao wenyewe wanaweza wakaishi vipi pembezoni mwa soko. Walikuwa mwanzoni gari zinapoingilia ikawa ni hatari. Siku moja gari likakosea njia, tukaona pale ni hatari, basi tuwasogeze katikati ya soko pembezoni, ili waweze kutafuta kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo tulizungumza nao na wakawa tayari, walikuwa kama 100 na hivi, wakawa tayari, tukawapanga, lakini wao wenyewe walijikita na walitoa wazo, sisi tuko tayari kutoa ushuru wa serikali.
Lakini leo lililotuleta hapa kubwa ni kuja kuzindua rasmi kituo cha daladala katika soko la Machinga. Tangu soko hili limeanza, lakini leo ni siku ya furaha kwa kila mmoja kuwa tunaenda kushuhudia daladala za Dodoma mjini zote zikianzia soko la Machinga.
Heri ya siku ya kuzaliwa Machinga Complex. Kwa neema za Mungu umetimiza mwaka mmoja tangu soko hili lilipozinduliwa rasmi, kwani inatia moyo. Lakini jambo linaloweza kutia doa jitihada hizo ni kuona baadhi ya wachuuzi wakirudi katika maeneo waliopigwa marufuku, na njia mojawapo pengine ni kuruhusu mazingira kama haya na kuwepo kwa biashara za usiku. Salma Harun, TMC News, Dodoma.